Mswada uliotarajiwa kuwasilishwa Jumanne katika bunge la kaunti ya Migori kumbandua gavana Okoth Obado ulikosa kuzaa matunda baada ya kikao cha kujadili hoja hiyo kuahirishwa na spika Boaz Okoth kwa sababu ya ukiukaji wa masharti ya umbali wa mita 1 katika bunge hilo. Spika Boaz Okoth akielekeza vikao vya bunge la kaunti hiyo kurejelewa Jumatano baada ya kuwekwa kwa mikakati ya kuhakikisha wanazingatia masharti hayo.
We met briefly and I said we are meeting again tomorrow. And as I said, it is close to a year I've not been here.
It's like everybody was prepared today for the impeachment motion, which has not even come. So would wish to call upon all Migorians to relax. Let there be no anxiety. If anything comes, these are the members that were elected. They will look at it, analyze it, and make an informed decision.
Spika huyo aidha amepinga uwezekano wa bunge hilo kujadili hoja ya kumng'atua gavana Obado Jumatano, kwani kamati ya shughuli za bunge hilo haijaandaa mswada huo, ikiashiria uwezekano wa bunge hilo kuchukua muda zaidi kabla ya kuanza kujadili hoja ya kumtoa gavana Obado mamlakani. Haya yanajiri huku gavana Okoth Obado akinyoshea kidole cha lawama viongozi kadhaa katika chama cha ODM akiwemo mwenyekiti John Mbadi kwa kutumia kesi inayomkumba kufanikisha ajenda ya kutaka abanduliwe mamlakani. Okoth Obado aidha amejitetea dhidi ya madai ya kuwahonga wawakilishi wadi kutupilia mbali mswada wa kumng'atua uongozini.
Even the people who are prosecuting or persecuting me, they cannot carry the Bible like this and say that, oh, Mimi, I'm Mr. Clean, I'm cleaner than Obado. They cannot say. And I want to ask them to stop branding me all sorts of nonsense in this world.
Eli Logova, TV47.